Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba amemwagiza Katibu Mkuu wa Mifugo na watendaji wote wa sekta ya mifugo kuhakikisha takwimu za maziwa ziwekwe sawasawa, tofauti na sasa ambapo takwimu zinazochukuliwa tu ni zile ambazo zinapita katika viwanda mbalimbali. Waziri Dr. Tizeba amesema hali hiyo inaleta shaka kwamba Watanzania hawanywi maziwa, jambo ambalo halina ukweli. Mwandishi wetu Grace Kingalame ana taarifa zaidi.
Magufuli kufanya ziara mkoani Tanga ambapo pamoja na mambo mengine aliagiza waziri mwenye dhamana ya kilimo, mifugo na uvuvi Dr. Charles Tizeba kufika katika kiwanda cha kusindika maziwa cha Tanga Fresh. Leo amefika na kuzungumza nao, ikiwemo mgogoro uliokuwepo wa hati kwa kiwanda hicho, ikiwa ni pamoja na kuwataka wakaondoe zuio walioliweka mahakamani.
Mliloliweka mahakamani mwende mliondoe. Jamani, nimekuja hapa mimi ndio serikali yenyewe hiyo hiyo kuambia kwamba hawataendelea kule na hiyo kukaza hukumu, si ndio? Hawataendelea na huo utaratibu, si ndio bana? Kwa hivyo na nyinyi ondoeni hiyo injunction kule mahakamani.
Takwimu za unywaji wa maziwa nalo akalitolea maagizo kwa watendaji wanaohusika.
Mfumo rasmi wa kuripoti maziwa yanayotumika nchini, naomba nianzie hapo, hautambui maziwa yote yasiyochakatwa viwandani. Kwa hivyo maziwa yote yanayonywewa na Masai huko Rungiro, maziwa yote yanayonywewa na Wasukuma huko Meatu, sijui Wanyambo kule Karagwe na kadhalika, yote hayahesabiki katika mfumo, katika taarifa rasmi, kwa sababu eti hayakupitia kwenye kuchakatwa. Kwa hivyo hata takwimu walizokuwa anasema meneja hapa ziko kwenye utaratibu huo kwamba tunachakata 100, tunachakata 150 wakati wenzetu wanachakata milioni 2, na kwa hiyo labda consumption yetu ya maziwa iko bado chini sana. Mimi nimewaomba kwa kweli katibu mkuu na timu yake waangalie upya utaratibu wa kuripoti maziwa yanayotumika nchini. Tusifike mahala katika kuripoti hivi tukakatisha watu tamaa.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela awali akimkaribisha waziri Dr. Tizeba amesema kumalizika kwa mgogoro huo kutaongeza uzalishaji ikiwa ni pamoja na upanuzi wa kiwanda hicho.
Ilikuwa ni swala la hati ilikuwa imeshikiliwa Moshi kule katika kipindi cha muda mrefu sana, zaidi ya miaka 4 au 5. Bahati nzuri Rais aliagiza Jumapili na akasema natoa ndani ya siku mpaka Ijumaa hati hiyo imesharudi. Nataka nikuhakikishie kwamba maelekezo hayo yameshakamilika na hati iko hapa imeshasajiliwa na wako sasa kwenye mchakato wa kupata mkopo ili waweze kukamilisha utekelezaji wa kupanua kiwanda cha maziwa.
Michael Karata ni meneja wa kiwanda cha kusindika maziwa cha Tanga Fresh. Awali waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Dr. Charles Tizeba alitembelea ranchi ya kampuni ya Ovenco iliyopo Mzere wilayani Handeni na kujionea uzalishaji wa ng'ombe bora na wa kisasa wa mbegu wanaofikia 8,000. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Grace Kingalame wa TBC.